Bwana, wahenga wanakuambia kwamba ayawi ayawi sasa yamekuwa. Bwana, huu ni usemi ambao wahenga wamekuwa wakiutumia mara kwa mara katika maisha yao, na pia vilevile umekuwa ukitumika sana sana ujumbe huu katika dunia hii ya kizazi kipya ama katika karne hii ya 22. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kwelikweli, na hii ni taarifa ambayo inatoka moja kwa moja kwa mtu mzima Harmonize, Kajala Masanja na mtoto wa Kajala Masanja ambaye ni Paula binti Masanja. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika siku hii ya leo. Basi cha kufanya ni kwamba ni kumstua shangazi, mjomba, bibi, mama mkubwa na kumwambia kwamba El Chapo yuko kwa hewa sasa hivi kukuletea taarifa kubwa kwelikweli kuhusu watu wakubwa watatu katika nchi nzima hii ya Tanzania. Yaani hapa nitamzungumzia Harmonize, pia vile vile nitamzungumzia Kajala Masanja na nitamzungumzia Paula Kajala. Mambo ni moto kwelikweli katika siku hii ya leo. Sasa bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimchanganya kweli kweli mtu mzima Harmonize katika miezi mikubwa mitatu katika mwaka 2022 ni jambo hili hapa la mahusiano ya kimapenzi kati yake yeye na ex wake wa zamani ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja, mama wa mtoto mmoja, Mama P ama Mama Paula. Ni kwamba tunafahamu kwamba Harmonize bwana aliyeweka wazi na kusema kwamba yeye kama yeye ameshaachana na Brianna kutoka pale nchini Australia na sasa hivi yuko single na ametamani kurudi penzi la zamani kati yake yeye Harmonize na ex wake wa zamani ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja. Tunafahamu kwamba mtu mzima Harmonize bwana amekuwa akitumia vitu vingi tofauti tofauti vingi vya kumshawishi Kajala Frida aweze kurudi nyumbani katika mitaa ile ya Salasala. Nazungumzia mitaa ile ya Konde Village. Tunafahamu kwamba ameshanunua cheni takribani za milioni 5, ameweka bango la takriban milioni 12 katika maeneo yale ya Kinondoni Manyanya, na pia vile amenunua maua ya takriban milioni 3, na pia vile kubwa kuliko ni amenunua gari kubwa ya Range Rover Sport rangi nyeusi katika mitaa ile ya Marekani, na gari hili limeandikwa kabisa Kajala 1GP. Vyote vinafanyika kwa upande mzima wa Harmonize kwenda kwa Kajala Frida, ili mradi tu kuonesha mapenzi ya dhati, yani kuonesha jinsi gani Harmonize amekuwa akiappreciate na amekuwa akimpenda kabisa kabisa Kajala Masanja. Nafahamu kwamba watu wakubwa mbalimbali wa nchi hii Tanzania kama kina Majizo na wengine kibao wameingilia kati swala hili na kusema kwamba wao kama wao watu wakubwa na watu wazima wapo tayari kabisa kumsaidia mtu mzima Harmonize, na ili mradi tu aweze kumpata Kajala Frida ama Kajala Masanja na aweze kufanikisha jambo lake la kuweza kufunga naye ndoa kabisa kabisa kuwa mke na mume katika nchi hii ya Tanzania. Sasa ni kwamba mtu mzima bwana Konde Boy bwana, tunafahamu kwamba amekuwa akirusha madongo tofauti tofauti katika upande mzima wa Instagram, katika upande mzima wa Insta story. Yaani amekuwa kila siku amekuwa akituma zile memes ama zile inti fulani hivi za kudondosha katika upande mzima wa Instagram, ikienda kuonyesha moja kwa moja kwamba anajaribu kumplease Kajala Frida aweze kurudi nyumbani. Pia tunafahamu kwamba na Kajala Frida naye amekuwa akidondosha inti zake katika upande mzima wa Insta story kumjibu moja kwa moja mtu mzima Konde Boy Harmonize. Sasa bwana, siku ya leo kuna kubwa kuliko baada ya mtoto wa Kajala Frida, na mzungumzia Paula kufunguka mambo makubwa na kufanya jambo kubwa kwelikweli katika upande mzima wa Harmonize na upande mzima wa Kajala Frida ama Kajala Masanja, mama yake na P ama mama yake Paula. Yani bwana hapa Paula Kajala ama Paula mwenyewe huyu bwana mtoto wa Kajala amefunguka mambo mazito kwelikweli na kuthibitisha kwamba Kajala Frida ama mama yake mzazi na Harmonize ni watu ambao wamesharudiana na amefunga mambo mazito kwelikweli, na ameweza kuwaita jina kubwa ambalo lina make sense kwa upande mzima wa penzi lao, na jina hili ambalo limekuwa likitambulika katika dunia nzima hii ya kizazi kipya. Mambo ni moto kwelikweli katika siku hii ya leo, na hii sasa ina ishara za wazi wazi kabisa kwamba Harmonize bwana ameshasamehewa na Kajala Frida na tunafahamu kwamba sasa hivi wataanza kuonyesha mapenzi yao zaidi kabisa kwamba watu hao wawili wamerudiana. Sasa bwana, kuna ujumbe hapa Kabla tujafika kwa PAULA KAJALA, kuna ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima Konde Boy katika page yake nzima ya Instagram, na ujumbe huu umeenda moja kwa moja kwa Tanzania nzima na mashabiki wake na kwa mpenzi wake ambaye amekuwa akimdrive crazy kweli kweli, na usi mwingine bali ni Kajala Frida ama Kajala Masanja. Bwana Harmonize ameandika katika peji yake ya Instagram, ameweza kuandika hivi: pale Badman anapojikuta bustanini, lol, hata kukohoa uwezi. Narudia tena, ameandika hivi: pale Badman unapojikuta bustanini, lol, hata kukohoa uwezi. Bwana, ukiangalia ujumbe huu utagundua wazi kabisa kwamba Badman ndiye Harmonize na bustani ndiyo hiyo ambayo amepiga picha katika picha ambayo unaweza kuiona hapo katika hiyo picha ambayo imekuwekea hapo mbele katika skrini yako, ndio picha ambayo inaonyesha Harmonize yuko katika bustani akiwa amepiga picha akiwa kitombo wazi. Sasa bwana, ujumbe huu umezua mjadala mkubwa kweli kweli katika upande mzima wa Instagram, na pia vile vile watu wamekuwa wakitoa maoni tofauti tofauti kuhusu ujumbe huu ambao ameuandika mtu mzima Harmonize katika picha yake nzima Instagram siku hii ya leo. Sasa bwana, ukigundua hapo katika ujumbe huu utagundua wazi kabisa kwamba Badman ndiye Harmonize na bustani ndio hiyo ambayo imepiga picha ikiwa nyuma ya mtu mzima Harmonize. Lakini inasemekana kwamba watu wametafsiri tofauti baada ya kusema kwamba Badman Harmonize ndiye Adamu na bustanini hiyo ndio bustani ya Eden, na mrembo ambaye anahitajika kuwepo hapo ndiye ni Kajala Masanja ama Kajala Frida, Mama Paula. Hivi basi kuna bustani ya Eden, kuna ADAM na HAWA. ADAM na HAWA ndiyo Harmonize na Kajala Masanja. Bwana wabongo bwana, wape kichwa cha habari tu, majibu yote watakuwa nao wao wenyewe na stori nzima watakuwa nao wao wenyewe. Sasa bwana, ni kwamba PAULA mwenyewe bwana amethibitisha kwamba ADAMU na HAWA wa AFRIKA ni Harmonize na Kajala, kwa sababu hao bwana ni watu ambao penzi lao limekuwa likitikisa Tanzania nzima na watu wengi wamekuwa wakiangalia penzi hili na kuliiga penzi hili jinsi wanavyofanyiana kati ya upande mzima wa Harmonize na Kajala Frida. Ndio maana mtoto wa Kajala Frida, namzungumzia Baba PAULA, ameweza kufungua na kusema kwamba ADAMU na HAWA wa AFRIKA ni Harmonize na Kajala. Tunafahamu kwamba Harmonize ndiye Adamu na HAWA ndiye Kajala Frida. Bwana, mambo ni moto kweli katika siku hii ya leo, na hii ni ishara wazi wazi kabisa kwamba Kajala Frida ana appreciate penzi la mama yake na upande mzima wa Konde Boy Harmonize. Mimi yangu macho tu na masikio, na wewe yako pia vile vile ni macho na masikio kuweza kusikia na kuweza kuona kile kitu ambacho kina happen katika mitandao ya kijamii siku hizi za karibuni. Bwana, ukiwa kama mdau, dondosha comment yako utuambie unatoa maoni gani kuhusu swala hili hapa ambalo linasemekana kwamba ADAM na HAWA wa AFRIKA ni Harmonize na Kajala Frida. Dondosha comment yako tuambie, na sisi tutaenda kureplay kila comment, na pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina naitwa Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.